Hakuna njia. Inamaanisha huku hakuingiliki na hapapitiki.
Wababwe, sikilizeni. Hili bango aliloliweka ni binadamu kama sisi. Haya maswala sijui hakuna njia. Hakuna njia nyingi. Wasikilizeni. Kwa hapa njia ipo ya Sebenza.
Hizi ni akili za mabangi.
Jamani, hii sehemu inaonyesha kabisa umeandika hakuna njia. Maana yake huko tunakoenda ni hatari sana. Kwani mnaonaje tukarudi tu nyumbani? Hii sherehe tukaenda kuifanyia sehemu nyingine tofauti na hapa.
Hey. Kuna haya mawili, rudi nyumbani au tupate. Mimi kinaniuzi.
Okay wapendwa. Eneo hili ndio hili. Nadhani mnaliona na kuvutia pia na linapendeza.
Eneo lenyewe nzuri, hali ya hewa nini.
Sawa jamani, mimi niongea, asanteni. Nahisi muda wenyewe ndio huu hapa. Tumefika muda muhimu. Sababu sasa hivi ni saa 6:45. Nahisi jambo letu tunalifanya saa 7. Ijapokuwa tumekuja wadogo, lakini naamini tuko pamoja tutalifanya hili kwa.
Wewe naye vipi?
Ah, tulia, you know.
Poa. Hiyo ndio shida ya kuja na watu kama hao kwenye sherehe.
Mwacheni, itakuwa ni mkojo umembana huko.
Jamani ndugu zangu, mimi kwa nashauri kitu kimoja. Kwa sababu hapa tumekuja kwenye sherehe na Mwenyezi Mungu ndo amefanya mpaka muda huu tupo hapa sisi wote na ni wazima. Nilikuwa na shauri tuanze na maombi ili tuweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika hii sherehe yetu ili aweze kutusimamia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tufanye maombi kwa ajili Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye hii sherehe yetu.
Hiyo haina shida.
Kwa babu, hebu sikilizeni. Kwa muda sio rafiki hata kidogo yani. Mnazingua kinoma yani. Mimi nataka sherehe niitie kimavi mzee.
Basi hamna shida, kama hivyo tuendelee na
Jesus. Luka.
Sasa ndo nilikuwa nataka nishangae. Haya, huku umekuja kufanya nini? Kule shughuli ipo inaendelea. Bado muda kidogo tu maandalizi tupo tunamaliza tu sherehe ianze. Haya, wewe upo huku. Haya, huku upo unatafuta nini? Mimi sikuelewi. Hebu twende bwana.